Asili. Kwa Mungu hakuna dhambi ya asili wala dhambi ya original, hakuna. Adam aliteleza wakiwa na mama yetu Hawa kule peponi, na wakaomba Mwenyezi Mungu msamaha na Mwenyezi Mungu akawasamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni inna Allaha ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu sifa yake moja ni aghafur, kusamehe waja. Sasa nataka usikize sasa kisa cha Adam katika Biblia. Hebu chukua hiyo, nipe Mwanzo 5 kuanzia ngapi? Kuanzia 3. Usikie upande wa Qur'ani. Sasa sikiza wenye unatuambia, usikie kati ya Qur'ani na hii kitabu kingine, wewe utaamini ni maneno gani yana uzito na ni maneno gani ya kufuatwa. 5:3 kitabu cha Mwanzo.
Hapa Mungu anatembea paka anakanyaga ardhi na miguu. 5 tunaanzia 3. Adam akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Sethi.
Ndio. Ndio.
Siku za Adam baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adam alizoishi ni miaka 930.
Hapo shaka tunaambiwa Adam ameumbwa akiwa mtu mzima. Nani walienda kuhesabu miaka ya Adam akasema ati Adam amekufa na miaka 930? Alianza kuhesabia wapi? Na Adam ameumbwa akiwa mtu mzima.
Mzima kabisa. Tena
Lakini angalia Qur'an vile anazungumzia Adam vile alienda akaambiwa skuli akakula, lakini hao waandishi wanatuambia ati Adam amekufa na miaka 930. Haya, mbona hawakutuandikia Adam akiumbwa alikuwa na miaka ngapi? Na Adam ameumbwa ni mtu mzima, na hatujui na hakuna mtu anajua ati Adam akiumbwa Mungu akasema sasa haya miaka yako ni hiyo. Kwa hivyo ukiangalia Qur'ani ndio inazungumzia mambo ambayo kwamba inaingia akilini, sababu hawa wanaandika mambo. Hebu nipe Mwanzo moja moja kidogo, alafu tuangalie. Sidhani kama
hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
nani huyu alikuwa akaona Mungu akiumba mbingu na nchi? Nani huyu alikuwa ndio aandike? Twende.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
So, wanatuambia hapo mwanzo Mungu aliumba nini? Mbingu na nchi.
Mungu aliumba mbingu na nchi.
Na wao wanarudi wanatuambia ati Mungu wako mbinguni. Alikuwa wapi kabla hajaumba mbingu akae? Kwa hivyo kuna maswali kitabu ukifungua tu kitabu cha Biblia pap, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, unaanza kuwa na shaka. Twende mstari wa 3.
Mungu akasema,
Sasa nani huyo alisikia Mungu akasema? Mungu alisema na akasema kwa lugha gani? Mungu akasema, akasema nini?
iwe nuru, ikawa nuru.
Ehe. Nani huyo alikuwa na mwanadamu alikuwa hajaumbwa? Mungu akisema na ile nuru na ikawa nuru. Ndio aandike. Ndio tunasema Qur'ani ndio ufunuo wa mwisho wa Mwenyezi Mungu, na ndio kitabu ambacho kwamba ukikisoma kinaingia akilini. Ndio Mwenyezi Mungu, Nabii Adam aliomba toba kwa Mwenyezi Mungu, alitubia, na Mwenyezi Mungu anasema nini? Nipe Qur'ani sura ya 9 aya 30, anasamehe watu wakifanyaje? Qur'ani sura ya 9 sura Tauba bila bismillah, aya yake ya 30.
Aya yake ya 30 inasema, aya yake 30.
Hiyo hebu nipe Qur'ani. Nipe Qur'ani hiyo. Hiyo ni wakala la Yahudi Uzair ibn Allah, sio huko. Niko katika, wacha nikuangalie aya katika sura Tauba. Utaipata tu saida kamoja. Vipi Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, nafikiri ni aya 27, wacha niangalie. Naam, Qur'ani 9 aya yake ni 27.
Kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakao katika wale makafiri, maadamu watasilimu watubie.
Unaona kuna subiri tu pole pole. Kuna watu Mwenyezi Mungu anasema ikiwa umekaa unampinga Mwenyezi Mungu, sababu kafiri ni aliyepinga, sio mkosa dini. Hiyo ni tafsiri mbaya, aliyepinga. Ukiwa ulikuwa unampinga Mwenyezi Mungu alafu ukakaa ukatubia, na kutubia kwako mpaka usilimu, ukisilimu ukitamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hapo ndio Mwenyezi Mungu anakusamehe. Anakusamehe makosa yako yote. Na mtu akisilimu, hata Mtume anasema unasamehewa madhambi yako yote, unabakia kama mtoto aliyezaliwa upya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umekuwa mtoto, hakuna, yani inaanza kurasa yako mpya nyeupe ya kwanza kuandikwa mema na mabaya. Na Mwenyezi Mungu anasema atawasamehe wale ambao kwamba ni wapingaji, maadamu watafanyaje? Watasilimu, watajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, watasubmit Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Maadamu watasilimu.
Yaani nilo unaambiwa te uji kama unatakikana pahali ujisalimishe. Unapewa, tunakupea masaa 24 ujisalimishe hapa mara moja. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wakisilimu hapo ndio wanajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, una submit to the will of God. Hapo ndio Mwenyezi Mungu anasema, lakini hakuna kiumbe yoyote ambaye kwamba ati alikuja akabeba dhambi za mwingine, ama ati Mwenyezi Mungu akamwacha ati yeyote awekwe sijui juu ya mti, sijui apigiliwe mishumari, sijui aya. Hakuna. Kwa nyinyi mna bahati gani? Ni bahati gani hiyo ati Mungu amtese mwingine? Ati alafu ndio nyinyi msamehewe nini? Na ndio nataka tusome aya moja katika Qur'ani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anasema hata beba mbebaji mzigo wa mwingine, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Nipe Qur'ani 17 Suratul Bani Israil aya yake ni ya 15.
Inaanzia 15 ambayo inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ama nianzie 13 Qur'ani. Qur'ani ni kitabu mpangilio mzuri, kitabu maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ukisoma inakuzungumzia. Qur'ani haisomwi kama vitabu zingine. Ukisoma Qur'ani unasikia ni inazungumza na inakuongeresha. Hebu anza 13, 17, 13.
Na kila mwanaadamu tumemfungia jaza ya vitendo vyake shingoni mwake, na tutamtolea siku ya Kiyama daftari iliyoandikwa ndani yake kila alilolifanya, atakayoikuta imekunjuliwa aambiwe, soma daftari yako, nafsi yako inakutosha leo kukuhisabu.
Kabisa. Naam. Twende. Ikra kitabika.
Anayeongoka basi anaongoka kwa maslaha ya nafsi yake mwenyewe,
Ukiongoka wewe, ukikubali kuongozwa na Mwenyezi, uongoke kupitia muongozo wa Qur'ani na muongozo wa mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi hapo ndio utakapofaulu. Twende.
na anayepotea basi anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe.
Wewe ukikaa duniani hutaki kujua Mungu alikuumba kwa nini, sababu Mungu alituumba na akatuleta duniani tumwabudu. Ni mtihani baada ya baba yetu na mama yetu kutelezeshwa na Ibilisi. Akasema sasa muda mtakuwa kule duniani mwende mkakae. Sasa ni mtihani watu wanafanywa, ni kama shule. Ukifanya bidii utapita mtihani. Ukilegea na ukicheza cheza unaanguka mtihani. Sasa Mwenyezi Mungu ndio anasema
Wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine.
Hakuna yeyote atakayebeba mzigo wa mwingine. Hakuna dhambi yako ilibebwa na kiumbe yoyote. Hakuna dhambi ya mtu imebebwa na mtu mwingine. Mwenyezi Mungu hana sifa ya kukosa kuambia watu ni wasamehe. Aliambia Adam alitubu akamwambia nimekusamehe. Adam ametaka kuchinja mtoto wake akamletea kondoo tena kutoka peponi.
Naam, Abraham.
Sasa Mwenyezi Mungu ukitubia, Mwenyezi Mungu nimeacha hayo yote naomba uniongoze, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Si lazima mpaka ati azaliwe mtoto wa kimiujiza, mtoto Isa bin Maryam, ati arudi Mungu amwache awekwe, ati Mungu apange akienda duniani ukabebe madhambi. Hiyo si sifa ya Mwenyezi Mungu, na hao ni Mungu anamzuilia maneno, wanamzuilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Yesu mwenyewe anasema mimi nyinyi mtakufa kabisa katika dhambi zenu, ukisoma katika Biblia, ukisoma kitabu ya Yohana. Nasema nyinyi mtakufa kabisa katika dhambi zenu. Hebu nipe 12:36 ya haraka haraka, tuna dakika 4. Hiyo Yohana 12:36 inasema yaminini hiyo nuru.
12:36 ambayo inasema
Nabii Isa alikuwa ni mtoto wa kimiujiza, ni mtoto amezaliwa kimiujiza na Bikira Mariam, astaghfirullah, na Bikira Mariam. Mwenyezi Mungu hawezi kubali ati tena ashikwa na wanadamu, ati yeye shetani ahusike, amuingie Yuda, waende wakamsaliti, apigwe mijeredi, apigwe makofi, avalishwe sijui ai. Hapana, Mungu hana hiyo sifa. Hebu 12:36.
maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Ndamu. Ndio.
Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone.
Sasa hapo alikuwa hajafika kusulubiwa, ameenda amejificha, hawakumuona. Walimtoa wapi ndio wamsulubishe?
Yani,
Tutakuja kufika hilo somo, na hakuna somo tamu kama ile la msalaba, kwa sababu ilitumika hongo. Wakati walijua Nabii Isa amewachomoka hawajamua, walitumia hongo, wakahonga maaskari waseme uongo kuhusu ati Yesu ameibiwa. Hata walikuja wanafunzi wake wakaiba maiti yake tulipokuwa tumelala. Na msiwe na wasiwasi, neno hilo likisikilika kwa liwali, wale wazee na wakuu wa mkoani wanasema sisi tutasema nao, nyinyi msiwe na wasiwasi, shikeni pesa nyinyi, endeni mseme tu hivyo, mengine tutawaondolea. Kwa hivyo kila mbebaji atabeba dhambi zake mwenyewe. Wewe umechukua msichana, umeenda umelipa roji, umenunulia chips na kuku na nini, umepoa, wewe ndio unaandikiwa, hakuna Yesu anayeandikiwa. Naona muda umefika, tunarudi studio. Sijui kama una la kuongezea Sheikh Hassan, kitambo tutamatize kibidi inshallah wa taala.
Labda kuulizia yule ambaye kwamba yuko tayari kusilimu kabla ya kutamatisha, tusije tukamfungia mlango, labda mwenzetu yuko tayari kusilimu anayetusikiza.
Naam, kweli kabisa. Naam, kwako Sheikh Ali Gitonga.
Wallahi mimi sina la kuongezea, naona imebaki dakika 2 tu. Tutamatisha kipindi, ni kuwakaribisha tu katika Uislamu, hatuna lingine sisi. Waqul jaa al-haq wa zahaqa al-batila inna al-batila kana zahuka. Ukweli ukiingia, uongo lazima itajitenga. Kwa hivyo yeyote ambaye kwamba anaona ni haki na anaona kweli kabisa, mimi nataka kumfuata ama kumtii Mwenyezi Mungu aliyeniumba, amenipa uhai na pumzi na afya mpaka wa leo, yuko free, hatulipishi sisi. Unatamka maneno, unaanza kusoma Uislamu, tunafuatilia. Kuna watu wanasoma dini, kuna watu wamejitolea kusomesha dini bure, hakuna kitu unalipa, kitabu mpaka kitabu mpaka kalamu tunakununulia sisi. Kwa hivyo tunawakaribisha yote ambaye kwamba kama huyo John kuwa Muislamu, Mungu ni John huyo mwenye anasema akiambiwa nini dungo shindano anaishika. Watu wana mitihani. Naam.
Sawa kabisa. Huyu amekuwa Sheikh wetu Sheikh Ali Gitonga na Hussein Athman hapa ndani ya 95.0, kipindi ambacho kinakamilika kikiwa ni kipindi cha Risala. Na Abdurrahman, nimepata ujumbe wako, Sheikh atakuwa akiushughulikia muda usiokuwa mrefu. Lakini kwa Ijumaa teule ya siku ya leo ya tarehe 7 Februari mwaka 2025 sawia na Shaaban tarehe 8 mwaka 1946, hapo ndio tunafikia kikomo kwa sasa. Tutakuwa tukizipisha habari za taarifa. Hadi endelea tu kutegea IQRAFM kupitia mitandao ya kijamii at IQRAFM 95.0 au pia kupitia www.iqrafm950.webradiosite.com. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna nini?